That is Truth Watchdog. Guys, this is so sad. Truth Watchdog, nilimsikia jana alikuwa live na akasema kuwa alikuwa ameenda kwa wale majamaa wa Pastor Show, huyo Pastor Show mwenyewe, na alikuwa ameenda pale cause kuna watu wenye walikuwa wamefanyiwa royalty test pale, na hiyo royalty test yenye ilifanyika pale, those people wakataka ikuwe pulled down cause hawakuwa wanajua like hao watu wanaenda kuweka hiyo kitu kwa mtandao. And guys, venye walienda au watu wakaambia Pastor Show adrop hiyo video, akakataa. Hawa wasee wakatumia Truth Watchdog waende pale ndio waiongelelee, alafu they solve waone vyenye itakuwa. And guys, vyenye walienda pale, that couple na Pastor Show walianza kufight. Vita ilikuwa kubwa sana, as in cause Truth Watchdog alikuwa pale akajaribu kuwatenganisha. So akijaribu kuwatenganisha, hawa majamaa wa Pastor Show wakamwattack, wakaattack Truth Watchdog cause walikuwa wanasema Truth Watchdog ako side ya that couple. You know guys, it's so sad. It's so sad. And guys, acheni niwaambie, some people, watu wengine hawapendi mambo zao zikuwe ziekwe online. Sometimes it's so sad. Unaweza enda pale kuongea na watu ama unawarecord na hutawaelezea. The first thing nasemanga, ukienda mahali kama pale unafanya hiyo kitu, make sure unaambia mtu na kurecord. You know, sometimes it's so sad. Naonanga watu wengine wakifanya royalty test ama hizi vipindi zenye watu wengine wanafanyanga, kama unapata mtu kwa kazi yake unamwambia yeye nataka unipatie kitu fulani, na akikosa kukupatia au watu unawaanika ama unawaweka online. You know, those people if they want to sue you, yeah, wakitaka kuku, you know, kuku naitwa aje, kukusue, wakitaka kukusue, they can, because unaenda unawa record without their concern, alafu unakuja unawaeka kwa mtandao. Like sasa au watu walikuwa wanaomba Pastor Show pull hizo video down, but akakataa, and that's why Truth Watchdog alikuwa pale. And guys, acheni niwaambie na nyinyi pia, mtu ukiona mtu anakuja na ako na kamera, just know huyo mtu anakurecord. Yaani ukishaona mtu ameshika simu, nini design fulani, kuwa mjanja in case of anything. Kama ulikuwa unafanya kitu yenye wewe mwenyewe unajua kitu yenye mbaya ama kitu yenye maybe ikienda online inaweza ikakuletea shida, make sure unaacha kitu yenye ulikuwa unafanya. Cause acheni niwaambie, vitu zingine unaona tunaambiangwa nini, internet never forget. So ujue some videos they will, watu wa kwenu wataziona, and other videos can be so so against you. Watu wengi sana hata wanaweza wakakuchukia na video kama hizo video zenye hizo royalties na video zenye zinafanyangwa za mtu anakuja na kukurecord, maybe anakuomba chakula unakosa kumpatia, alafu anakuja anaiweka kwa mtandao. Watu wengi wakiona hiyo video maybe watakuchukia, watakuona wewe si mtu wa maana, vitu kama hizo unaona. Na pia vitu kama hizo zinaweza pia kukuharibia biashara yako. And sometimes I feel that why watu kama hawa hutarget sana watu wenye wako kule mashambani, cause wanajua hao watu hawana nguvu ya kustaki mtu, hawana nguvu ya kukustaki. And guys, I'm so sorry for Truth Watchdog kwa yale mambo yenye alipitia. It's so sad. Yani unaenda kutenganisha watu but unarudi kama umerimwa, yani mpaka unaenda hosi. You know, it's sad kuona Truth Watchdog akiongea hivyo na venye anakuanga mstrong, anasema oh, these people yani walikuwa wanataka kuniua. You know guys, it's sad. It's sad kuona Truth Watchdog akiwa Kwa hiyo hali. And guys, acheni niwaambie, sometimes we have to be very very careful with this online thing because sometimes yani watu wenye huwa tunakuja hapa tunaongelelea, you know those people, watu wengine hata like, acha tuseme mtu kama Truth Watchdog, he is my good friend, hata kama hatujuani, but I love him, mi nampenda, nampenda, yani napenda ile kazi yenye huwa anafanya or how he talks. Hiyo ndio kitu yenye inafanyanga nimpende. I even have his number. Na pia kuna alinitengenezea hadi logo yangu ya TikTok. Yeah, but tumepatana tu online, si ati ni watu tunajuana personal. So Truth Watchdog huwa sana most of the time ako against, kama sasa mnakumbuka ile nini ya Chira, venye alijaribu kufight about it and na watu wengine wenye anataja pale ni DCI and watu wakubwa wakubwa. So guys, hao watu if they get a path wanaweza wakamuua. Sometimes nasemanga just even if you are fighting or you are talking in this social media, always remember your family on the other side. Uko na familia, uko na watu wenye wanakuhitaji, si wewe tu peke yako. Kama venye alienda pale, si yeye tu. Mi kama ni mimi ningekuwa hapo nione kama imeshindikana, mi ningewaambia heri tu muite, muende kwa police station na mstaki hawa wasi. 'Cause saa hizi najua tu Truth Watchdog ashaenda kustaki, 'cause hao watu wangemuua. So hivyo ndio tu wangekuwa wamefanya. This couple wangeenda na wamstaki Pastor Shoo, na angetafutwa tu venye walinini, wangemtafuta tu na ikue, waende wa kesi. Yeah, so guys, that is the sad news about Truth Watchdog. Saizi ako pale ana heal and I thank God ako sawa, hakudungwa mahali pabaya, 'cause maybe imagine kama angedungwa tumbo. Guys, saizi tukikuwa tunalia tunasema yaani mpaka nacheka nacheka nikijifanya nalia. So tungekuwa tunalia tunasema rest in peace. So guys, it's sad and acheni tujiangalie. Hakuna mtu mwingine atakuja kukuangalia. Ni sisi tu tujiangalie. Let's sometimes try to follow, tukue tunajaribu kufollow the law and now watu wenye walifanya hivyo wa Pastor Shoo, yani walifanya vibaya sana ku attack Truth Watchdog. So guys, nawaachia hapo, nawapenda sana guys. Nimenyongwa na mate juu ya kucheka nikijifanya nalia. Nawapenda sana and see you in the next video. Ah, oh my God. Bye bye.